We, my people, hapa niko na mrembo amenitumia picha zake. I personally, I know her. Tulikuwa tunafanya kazi na yeye Gulf na akaniambia, hey, maziwa inamwagika guys. Mtoto amelala hajaamka, maziwa inamwagika. So, I'm sorry. Hapa niko na mrembo ameniambia nimtangazie hapa kwa channel yangu apate mwanaume amuoe, lakini yeye ako serious. So ako na watoto watatu. Bwanake alikufanga kitambo after amempea third born, na mi najua story yake, najua niliendanga mpaka mazishi yake. So like she's my friend, ni Mkamba wa Machakos County, watoto wako na wao tatu, na sahi ako Gulf yeye, na yani alikuwa analia ananiuliza kwa nini sasa bwanake alikufa. Sahi sasa ako ready, asha heal, asha move on, sasa anataka kuolewa tena. Ako na wasichana watatu na ako Kuwait, ako Kuwait, na nitapeana namba yake kama uko interested na yeye, ndio huyo hapa. Kama uko interested na yeye, you can still hit my inbox, alafu nitakuguide vile utafanya. This is my number, hii ndio namba yangu. So kama uko interested, siwezi peana namba yake hapa, but this is only for watu wenye wako serious. So alikuwa Saudi akaenda huko. Sasa alikuwa ameniambia akipata bwana jua atakuja Oktoba. Akipata bwana sasa atatulia na anzishe biashara, but kama hatapata bwana ataendelea tu kufanya kazi huko mpaka haheal kabisa. Juu guys, we haki namhurumianga, ananiulizanga haki atawahi pata bwana mwingine, na vile alikuwa anapenda huyo bwanake haki, na akamzalisha watoto watatu wasichana, hata walikuwa wamepanga harusi. Anyway, uwe. So anaitwa, sitasema jina yake, acheni nisiseme jina yake, atajielezea. Nimesema hii ni namba yangu, ukikuja kwa usinicall, kuja tu kwa WhatsApp uniandikie message, uniambie uko ready kumuoa, then nitakupea namba zake zote mbili, namba ya Kenya na ya huko Kuwait. Nitakupea umpigie, but for serious people please, for serious one. Yeah, ni watu wenye wako serious peke yao. So ukiona mtu akifika hapa anakuambia ati umuadvertisie, haikuangi rahisi. So guys, kama uko interested, just hit my inbox. Bye.